Karibu Rocky Deco. Leo tunaenda kusoma zulia la kiroba. Naenda kufundisha jinsi ya kushona zulia la kiroba. Zulia hili ni kitu ambalo linahitaji kwanza uwe na sindano yake hii. Hii ndio sindano ya kushonea zulia la kiroba. Pia uwe na uzi wa vitambaa, uzi tu wa vitambaa, rangi yoyote unayotaka wewe. Na pia uwe na sindano ndogo kwa ajili ya kuingizia uzi wa vitambaa kwenye sindano ya kiroba. Na zulia hili ukiwa unashona unachora picha tu unahitaji wewe, rangi yote unahitaji wewe, kulingana na muonekano unaohitaji wewe. Okay, tunaenda kuingiza sindano hii kwenye sindano ya kiroba. Kwanza kabisa unafunga kamba ili tupate urahisi wa kupachika sindano hii ya vitambaa kwenye sindano yetu ya kiroba, kwa sababu tunatumia sindano hii nyembamba ili iweze kuingia kiurahisi. Unapachika kwa huku nyuma ya sindano kuna tundu, unaingiza kwa nguvu kidogo ili sindano iweze kutokezea huku. Push, then unaivuta, ule uzi pia utapita. Then baada ya hapo unaukata uzi wa sindano ndogo. Halafu kwenye sindano hii ya kiroba kwa hapa mbele kuna kitundu, uzi unauingiza hapo kwenye hicho kitundu. Unauingiza hapo, uwe makini kidogo, then unaivuta ukiwa umeshaingia vizuri kabisa. Hakikisha umeingiza kwenye hiki kitundu cha huku nyuma. Hasa hapa ndo tunapoenda kuanza kushona. Unapoona huku kunaonekana kuna manyoya, huku ndio mbele. Ukitaka kushona zulia kwa sababu mimi naendelea, kwa ndio maana nimegeuza huku nyuma, lakini ukitaka kushona kwa kiroba unaanzia popote pale. Kwa hiyo utachoma hii sindano yako sehemu yoyote ile, itakapotokeza huku unauvuta huu uzi, halafu unafunga fundo ili uzi usiweze kurudi. Then unavuta uzi mpaka utakapogotea hapo mwisho. Sindano yako unaichomoa kidogo. Sindano hii unapokuwa unashona hutakiwi kuitoa yote, unachoma mpaka mwisho itakapogota, then unachomoa kidogo, unachoma mbele, halafu unachomoa tena kidogo, usitoe yote. Ukitoa yote inachomoka huku. Kwa hiyo unachoma tena mbele kidogo, unaenda kwa kuchoma. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, utakuwa unaenda unachoma. Ukishazoea utakuwa na spidi kama mimi hivi. Kwa hiyo unatoa kidogo unachoma mbele, unatoa kidogo unachoma mbele, unatoa kidogo unachoma mbele, unatoa kidogo unachoma mbele, hivyo hivyo mpaka utakapofika mwisho. Ukichoma, umeona huku inapokuja kuwa inaachia uzi, yani inakuwa imejaa vizuri, imenona. Usiruke nali kubwa, inapendeza kabisa kama hivi, imejaa, mtu ukikanyaga hapo na feel good. Hapo ndio mwisho wa somo letu. Kama una swali utaweka hapo kwenye comment. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zingine nyingi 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 tuweze kujifunza.